Mimi kwa jina naitwa Hamisi Majogoro, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama. Tarehe 19 ya mwezi huu wa tano niliweka zuio la kampuni ya Alliance One kwa sababu ya mwenendo ambao niliona hauridhishi kutokana na malalamiko ya wakulima wetu kwamba kampuni hii inanunua chini ya makubaliano tuliyokuwa tumekubaliana katika kikao cha full council. Malalamiko yalipozidi, niliweza kufanya utafiti. Nilipojiridhisha kweli, niliweza kupiga marufuku kwamba mpaka tutakapopata mwafaka. Taarifa hizi zimeweza kuifikia bodi ya tumbaku. Bodi ya tumbaku ikahitaji kujiridhisha ione ukweli uko wapi. Iliweza kuita makampuni, hasa kampuni ya Alliance One, bodi ya tumbaku yenyewe, na ikaweza kuniita kama mwenyekiti wa KACU ambaye niliweza kutoa hilo lalamiko. Leo tarehe 21 tulikuwa Tabora ambako ndiko iliko bodi ya tumbaku. Tulikuwa na viongozi wote. Nikaulizwa ni kwa nini niweze kuchukua uamuzi huo. Niweze kueleza kwamba tatizo kubwa ni ununuzi ambao unapelekea kupata wastani wa chini kwa wakulima wetu, hivyo kupelekea wakulima kulaza madeni na kesi kuwa nyingi sana katika mazingira wanakofanyia kazi hiyo ya kilimo. Tumezungumza mengi sana. Mwisho wa siku kampuni ya Alliance One ikakubali kufanya mabadiliko makubwa kwamba itaweza kuzingatia na kuweza kuweka madaraja vizuri ili wakulima wetu waweze kupata unafuu katika uuzaji wa tumbaku. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KACU nawaomba wakulima wetu kuanzia Jumatatu pelekeni tumbaku sokoni. Tumesha kubaliana na kampuni ya Alliance One kwamba itafanya mabadiliko makubwa ambayo yatawapeni tija. Ninaomba masoko, tumbaku zilizoko sokoni Jumatatu ziuzwe. Alafu viongozi wetu kwa maana ya makatibu manager, naomba mzingatie kile mimi nilichokisema. Ninahitaji baada ya mauzo siku 3, siku ya 4 niweze kupata wastani wa soko ili mwisho wa siku nijue kama tunaenenda katika makubaliano tuliyokubaliana. Kwa hiyo nawaomba wakulima msiwe na wasiwasi, mimi nipo kwa ajili ya kuangalia maslahi mapana ya wakulima wetu. Wito, ninawaomba wakulima, fungeni tumbaku kulingana na daraja. Daraja la chini liwe la chini, la kati hadi daraja la juu, ili mwisho wa siku kupata bei nzuri katika soko. Kwa upande wa makampuni, ninatoa wito kwamba makubaliano ni jambo zuri ambalo litadumisha mahusiano mazuri kati ya mkulima, kati ya chama, kati ya chama kikuu cha ushirika. Mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika nitazidi kusimamia maslahi mapana ya wakulima wetu. Kwa yule yoyote ataenda kinyume na makubaliano yetu, sita sita kuchukua hatua kali kwa kufuata kanuni za taratibu za ushirika. Kwa hiyo wakulima wangu, nawaomba kuanzia Jumatatu nendeni mkauze tumbaku. Bodi yenu ya tumbaku Tanzania imeshatatua huo mgogoro.